Crazy like that. Coke Studio unataka kuicheki right now, unaweza kaenda kucheki pia kupitia YouTube. He's just that Coke Studio Africa, unaandika inakuja yote, right?
Yes, Kala Jeremiah is back in the building. Ila kabla tujaenda kwa Kala, tuanze introduction kwa upande huu, then tutaenda kwa Kala. Kala ni wa nyumbani.
True that, true that.
So tuanze kwa introduction kwa upande huu. Mambo, karibu sana.
Poa, asante.
Watu wanakutambua kwa jina gani?
Naitwa Basaga Bernard.
Basaga Bernard.
Na
Basaga ni nani?
Basaga ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya.
Yeah.
Yeah, asante.
Okay, karibu sana. Kala, welcome back.
Yep. I'm good. I'm good. Thank you very much.
Mkimya mrefu, sikumbuki hata mara mwisho nilipokufanyia interview ulikuwa na mwaka gani?
Mwaka jana mwezi wa 6, 7, 6, 7 hivi.
Mwaka jana. Yes, so brand new song.
Yeah, brand new song Kijana. Yep.
Inspirational pia.
Very, very.
Yeah.
Kwa kijana yoyote ambaye anataka kuwa kijana mzuri, lakini pia mtu yoyote ambaye ana kijana, aidha baba ana kijana wake au mama ana kijana wake, nadhani ni muda wa kusikiliza huo wimbo ili tuone ni namna gani vijana tunaweza tukazifuata hizo fursa ambazo zipo. Vijana wana fursa nyingi sana ambazo bado hawazijui.
Yeah.
Changamoto ni kwamba habari nyingi za vijana zimefichwa kwenye mavitabu na makabrasha. Kwa mfano, kuna wakati mimi natengeneza huo wimbo nimegundua vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa sivijui.
Yeah.
Nimefanya research, wakati nafanya research nikagundua kwamba pia kuna michongo mingi sana ya vijana ambayo hatuipigi kwa sababu hatuijui, lakini ipo kwa ajili yetu. Kwa mfano, kuna 5% ya vijana ambayo mapato yote ya halmashauri, kwa 5% ya mapato ya halmashauri wanatakiwa wakopeshwe vijana kwa riba nafuu kabisa, kwa masharti nafuu kabisa. Lakini vijana wengi bahati mbaya hawajui. Lakini pia kuna issue ya sera ya vijana ya taifa, hawajaisoma, hawajui kama ipo, hawajui kama ina exist.
Yeah.
So nadhani pia kwa upande mmoja ama nyingine, serikali pia inatakiwa iangalie namna ya kuwafikishia huu ujumbe vijana, kwa maana ya waitambue hiyo nani.
Yeah.
Una mpango wa kuingia kwenye siasa ni?
Alafu hili swali mbona kama naulizwa sana sasa hivi.
Sababu naona kama
Hii nyimbo kwani huu wimbo umekaaje?
Eh.
yaani umeamua kupekua vitu fulani vya ambavyo huwa watu wanavipekuaga pale ambapo wanataka kugombea kitu fulani.
Mbona
Eh.
uwezi mimi toka nimetoa wimbo naambiwa hivyo sana. Actually mimi nimekuwa nikiombwa kuwa mwanasiasa muda mrefu sana. Nimeshaombwa na wanasiasa nguli, lakini mimi nishaombwa na wananchi mbalimbali, watu mbalimbali washaniomba kugombea ubunge sana. Miaka mingi hilo nimekuwa nikilisema. Na ninaona kazi ya ubunge nimeshaifanya sana. Wakati kuanzia 2007 nilipotoa wimbo wa taifa ambao nilifanya dadangu na Kaya, nilianza kuitwa mbunge, nilianza kuitwa mheshimiwa kutokana na yale mashairi ya ule wimbo, umeelewa?
Yeah.
Nilikuwa natetea wananchi, kwa tayari nishafanya utetezi. Kwa kama nitaamua kuingia kwenye siasa, natamani zaidi pengine nafasi ya urais ndio inaweza ikanifaa zaidi, kwa sababu kazi ya ubunge ni kama tayari niko kwenye niko humo tayari naifanya.
Yeah. Yaani Kala unataka kwenda 0 to 100, kwamba atake
Nigga, real quick.
No, naweza kupita huko kwenye ubunge, lakini focus yangu haitakuwa hapo zaidi, itakuwa kwenye
kupitia hapo Ah.
Oh, kwa hiyo opportunity ikija unaweza ukagombea ubunge then tukaenda mpaka urais.
kule. Lakini lengo mimi siwezi kuingia kwenye siasa kwa sababu ya kutamani kuwa mbunge. Ila nitaingia kwenye siasa kwa sababu ya kutamani kuwa rais, kwa sababu
Kwa uwezekano wewe kuingia kwenye siasa upo.
unajua nguvu ya wanasema kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Nimekuwa nikipushiwa sana na watu, na unajua siwezi kila siku nikawazidi nguvu.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo uwezekano upo.
Inawezekana ikawa iko siku nikawa nimeingia huko.
True that. That's what I want to hear.
Yes, ngoma yako ya mwisho, nina ndoto za kuwa pilot.
Yeah.
That song ilikuja kuwa na mafanikio makubwa sana, including yule mtoto kupatikana, tukaruka nayo. E News pia waliruka na story tofauti tofauti.
Yeah, sure.
Mbali na hizi story za kwamba kugusa moyo wa watoto na familia mbalimbali, wewe kama wewe, like, umefanikiwa vipi na nyimbo?
Wimbo ni kati ya nyimbo chache sana ambazo actually niseme kati ya, ni wimbo ambao umeni connect kwenye watu wengi sana, kwenye mashirika mengi sana. Na niseme tu ukweli kwamba imefungua mlango mwingine ambao nilikuwa siuoni, lakini kumbe ulikuwepo. Kwa kwangu mimi nadhani ni wimbo mkubwa sana, umeleta mafanikio makubwa sana, na hata wakati niko kimya nilikuwa naendelea na kazi kama kawaida za sanaa, kwa maana ya matamasha na vitu vingine, lakini hiyo yote ilikuwa inatokana na wimbo wa Wanandoto. Kwa hiyo wimbo wa Wanandoto kwangu mimi kama msanii pia umenisogeza sehemu kubwa sana.
Yeah.
True that. Oi, na hii ni time pia kufungua safe right now. Kabla tujapiga story na mgeni mwingine ambaye yuko studio right now, design kama tupate kidogo zile points 5 ambazo zinakuhusu wewe kinoma noma.
Hizi Point maybe Kala anaweza pia ka-agree na mimi, watu ambao wangependa kuwa madarakani, zile sifa zao. Cha kwanza lazima uwe na moyo wa kutaka kuwa kiongozi, unajua, yani ule uchungu kwamba I want kuwa kitu fulani, lazima uwe nacho, yani kwamba ile heart kwamba I want to be a leader ni kitu cha kwanza lazima uwe nacho. Kingine pia ni uchungu wa kutaka maendeleo kwa ajili ya wananchi wako au watu ambao unakuwa around now, unajua. Hiyo ni kitu kingine ambacho kinakufanya wewe ujulikane kwamba wewe kweli unafaa kuwa kiongozi. Kingine ni ushirikiano na watu ambao wanakuzunguka. Yes, unawezekana mtaa mzima unakujua baba fulani anaishi sehemu fulani, ni mtu wa watu, lakini kuna vile vitu ambavyo vinakufanya unakuwa connected more na watu, yani mpaka mtu anasema huyu ni mtu wa watu, huyu ni kama kaka yangu, ni kama baba yangu na vitu kama hivyo. Yani kama let's say kama ni tusiombe, lakini kama kwenye misiba uko nao moja kwa moja, kwenye nini unakuwa nani, hujitengi na wao sana, you get it. Kwa hiyo hicho pia inakufanya unakuwa kiongozi bora. Na kingine pia umeshawahi kujitolea mara ngapi kwa ajili ya kufanya vitu kwa ajili ya wananchi wako bure bila ile show off tu, unajua. Let's say labda umeshafungua kisima, unajua. Yaani kuna vile vitu ambavyo ukishavifanya mtu anasema huyu kweli ameshafanya hivi bila hata kuwa kiongozi, lakini what if akiwa na kiongozi, akiwa kiongozi, akiwa na pesa zaidi, akiwa na sauti kubwa zaidi, anaweza kufanya mambo makubwa zaidi. So pia mambo ambayo ulishai kujitolea for free, ile charity pia inakuwa inahesabika sana. Alafu kingine pia ukigombea watu wanakukubali, you get it. Unaelewa, yani do not force watu wakukubali. Inawezekana pia unafanya vitu vyote hivyo, lakini bado tu yani ile damu ya kupendwa na watu kwamba tumchague huyu bado haipo. Na pia cha mwisho ambacho ni cha muhimu kabisa ni kwamba katika uchaguzi wako umeshinda kwa haki au umetumia njia zako ili uweze kushinda kwa sababu unataka madaraka. So I think hizi ni sifa kubwa kama unataka kuwa kiongozi, I think you should really consider them. Si ndivyo?
Yeah, sure. Na kingine zamani unajua kiongozi alikuwa anaombwa na watu. Kwambia bana tunakuona wewe unafaa kutuongoza sisi.
Yeah.
Lakini sasa hivi mchizi anajiona yeye anaweza, afu anawaambia yeye watu kwamba mimi nataka kuwa kiongozi wenu. Umeona tofauti?
Aha, yeah.
Ya, kiongozi mzuri ni yule ambaye anaonwa na watu kwamba huyu anafaa kutuongoza kwa sababu A, B, C, D, F, G. Nadhani hiyo pia ingeongezea katika hiyo point ya.
Yeah. Oh, thank you.
Oi, inabidi tufunge safe right now. Tunaenda kwenye short break now. We'll be right back. Don't go anywhere. Sit tight.
Ndio nimeelewa concept kwamba ni kuhusu wanawake sio wataolewa nini na nini, ila kikawaida huwa mwanaume ndo anakuwa anamuomba mwanamke kwamba will you marry me. Sasa hiyo inakuwaje?
Yeah.
Yani sasa mwanamke anatakiwa kujibu vipi kwamba sijaombwa kuolewa au?
Ukitaka wimbo ukiusikiliza vizuri au maana yangu ya kuimba huu wimbo haikuwa kwamba hivyo kama ambavyo unasema wewe au ambavyo umeuliza wewe.
Okay. Aha.
Nazungumzia in short hawa mastaa wetu ambao tunawafahamu na tunaona miaka inazidi kwenda, umri unasogea, hawaolewi.
Hawaolewi, wapo tu.
Maisha tu mtu anavisha pete labda zinakuwa vile na stories zinakuwa nyingi, alafu mwisho wa siku kwa naamua kuuliza.
Oh, kiki tu, kiki haolewi. I get the point. I get the point. Pia iweze kutambulisha ngoma yetu, tuweze kuicheki right now.
Ya mabibi na mabwana, baada ya ukimya mrefu sana nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana kwamba ngoma mpya lini, kwa nini umekaa kimya? Watu wamehusisha na mambo mengi sana ukaaji wangu wa kimya, lakini mimi nilikuwa nafanya vitu vyangu na muziki wangu ulikuwa unaendelea kama kawaida. Mabibi na mabwana, nawaletea kwenu wimbo mpya, video mpya, wimbo unaitwa Kijana. Kijana tu lenyewe linatosha kusema kwamba ninaongelea nini ndani ya huo wimbo. Kwa hiyo tutazame, na baada ya hapo nadhani tunaweza tukaongea zaidi.
True that. Press play, press play.
Asanteni sana.
Kijana hivi Kala, ipo siku utaimba mapenzi labda hivi baby unamsifia nini?
Yeah, wimbo wangu unaitwa Malkia, nilitoa kabla ya Wanandoto.
Wachana na ule ule ulikuwa nao bado kidogo yani.
No, nimemsifia mtoto mzuri tu mwanzo mwisho mzee.
Haujakaa lovely ujue nilimpenda sana nini ujue mi.
Mbona uko sexy sana ule wimbo mzee? Au kuanzia beat, muundo, hata ile video nimejitahidi kukaa nile, yani nimejilegeza sana mzee.
Uko sexy.
Nice, but kuna simu ya Mariam kutoka Tabata.
Okay, mimi nataka ni okay, pokea simu kwanza.
Hello Mariam. Swali letu la leo ni very simple. Naomba uniambie samaki samaki ziko ngapi na zinapatikana wapi? Uchukue voucher yako.
Okay.
Hello?
Samaki samaki ziko tatu na inapatikana Mlimani City, Masaki na Posta City Center.
Hey, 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 umetisha sana. Design kama voucher nyingine imeondoka leo mapema pasipo ku waste time. Sasa Mariam, Usikate simu, una vocha yako ya 50,000. Tukutane Ijumaa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 10 ya Samaki Samaki pale Mlimani City. Design kama tunafungua pia new joint.
I know.
Ai, hatari sana, hatari sana.
Yes. So Kala, relationship yako wewe na Dayna Nyange ilikuwaje?
Yep.
You guys used to be very close.
Haijapo, sio kama ilikuwa, ukisema ilikuwaje na maana iliisha.
Nice, yani ikoje?
Uliza ikoje?
Yes, ikoje mwenzangu?
Aha, ni mdogo wangu wa rafiki yangu wa karibu sana na tunasaidiana vitu vingi.
Aha. Lakini ule closeness wenu watu wamenotice kama vile umepungua. Ni
Sio kweli. Alafu hivi vitu sijui kwa nini watu wanachukulia hivyo. Unajua
mimi mwenyewe nashangaa.
Dayna ana familia, ana mtoto, mimi sasa nina mtoto. Wakati mwingine tunafanya mambo ya kifamilia, labda tunashindwa kukutana mara kwa mara kama pengine ilivyokuwa mwanzo.
Yeah.
Pengine mwanzo mimi sikuwa na mtoto, pengine nilikuwa naweza kumuibukia sana yeye, lakini mimi sasa hivi nina mtoto, nikipata kanafasi ka kupumzika kidogo, nataka nichill na mwanangu, umeelewa, na vitu kama hivyo.
Oh.
Kwa hiyo ya vitu kama hivyo.
True that. Nice. Ni msanii gani unatamani kumshirikisha kwenye track yako?
Wa kuimba wa kurap.
Yoyote yule bro.
Yote.
Kaka Kala Jeremiah.
Kala Jeremiah. Yes, bro ametumia opportunity kuomba collab hapa hapa ndani ya studio.
Ah, this is so cute.
I hope it comes true. Lakini right now, tuzae kwenye short break. Kumbuka 5 Select.
Five select. Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday. Now, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Design kama ikiwa ni Jumatano nyingine, zimebaki tu siku mbili weekend iweze kudondoka. I hope you guys are ready for this one because I'm ready. Lakini chimba topic yetu kwa leo, it's very simple and easy. Inasema hivi.
Ukiambiwa upendekeze muda wa rais kukaa madarakani, utachukua, yaani utachoose miaka mingapi au muda gani? Tuanze na wewe.
Manake sorry.
Ehe.
Mfano sisi katiba yetu ina vipindi. Unazungumzia miaka jumla au kipindi kimoja? Mfano sasa hivi
Now you're trying to confuse me, my nigga. I'm trying to say rais madarakani anakaa sana miaka 5, si ndivyo?
Yaani rais anakaa madarakani miaka 5.
Baada ya hapo tunafanya uchaguzi kumchagua mwingine.
okay, sasa nakuelewa.
Kwa hiyo ingekuwa ni pendekezo lako, angekaa muda gani?
Mitatu inatosha.
Okay. 3. Kala.
Mi nadhani mitano ni sawa kwa sababu rais, unajua urais ni taasisi kubwa na unapokuwa anaomba kura na anaahidi vitu vingi sana.
Okay. Uh-huh.
Kwa hiyo nadhani ndani ya miaka 5 ni sawa kuvitimiza, lakini pia hata tukirudi nyuma kidogo 4 mpaka 3 sio mbaya, lakini isivuke kwenye 5.
Yeah.
Yaani 5 kurudi nyuma anaweza akafanya kabisa akatuonyesha akatutimizia ahadi zote alizoahidi.
Mm.
Yep.
Yeah, kwa ukiwa rais ungependa miaka yako iwe 5, si ndio?
True that, true that, true that.
Yeah, sure. Kwa mimi 5 nadhani itakuwa safi kama Ulaya.
Inatosha. Yeah, Tiwe.
Mimi nahisi 5 iko poa zaidi. Kwa sababu unajua tuangalie na timeline ya vile vitu ambavyo inabidi rais aviweke sawa, ujue. Tukizungumzia barabara, miundombinu, kutoboa majipu, yani so miaka 5 is enough. I see. Ikiwezekana ongezea hata 6, sio mbaya.
Sasa wewe ndo unakosea sasa.
Na mimi nimeongea, mimi sikia mtu kaonga miaka yake hata mmoja iwe 6.
Kwenye kuongezea ndo unakosea.
I'm the only odd one out.
Hivi imagine umempa Uncle Mangu 6 hivi.
I'm the only odd one because me I'm like, ah, mwaka mmoja unatosha. Duh.
Mmoja? No, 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 no way.
This is me, right? Now listen to me. Mi nasema like mwaka mmoja unakutosha. Yeye tunatoa ile ya kupiga ile kampeni sijui nini nini. Mwaka mmoja unakutosha, like do a magic within a year, uwezi out next.
Kumbuka kitu kingine, mwaka mmoja ni mdogo. Kumbuka kitu kingine, kufanya uchaguzi ni gharama kubwa sana.
Mi nahisi mwaka mmoja yani mimi mwaka mmoja.
Kara, kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki zako? Ngoma ishatoka, yes.
Mashabiki wangu, wimbo wangu mpya ndo huo unaitwa Kijana. Nadhani mmesikia, na nachoomba sasa hivi ni support yako kuendelea kuuomba, uendelee kurotate, kwa sababu lengo la huu ujumbe ni kuufikisha, umfikie kila mtu.
True that.
Kwa hiyo ili ufike ni lazima urotate zaidi.
Yep.
Nawapenda sana.
Hapo.
Mimi pia mashabiki wangu na wapenzi wa burudani na waomba endelee kunisupport. Video yangu ni hiyo hapo, wimbo mpya unaitwa Utaolewa Lini. Video kaishoot Mbuyu Classic, wanaweza kamfollow Instagram mbuyu_classic, lakini pia mimi natumia Basaga TZ.
Asante sana. Oi, is any kama I go by the name T-Boy 360 on all social networks and we kill time like nobody's business. Anaitwa Vanilla Dama.
Follow me on Instagram at Vanilla Dama, guys.
True that.
I love you all.
Bye bye.